Toa mwito kwa wasimamizi wa mchakato wa uchaguzi wazingatie zaidi mambo ya msingi, yani ya kisheria, na kutenda haki wakati wa kutekeleza kanuni na taratibu za uchaguzi. Viongozi wa dini watumie taasisi zao kuelimisha watu kuhusu maadili ya kijamii au social ethics ili wafuate matakwa ya katiba na sheria. Viongozi wa dini wahimize waumini wao, hasa wanawake wenye uwezo wa uongozi, wagombee nafasi mbalimbali katika ngazi zote za uchaguzi. Viongozi wa dini waisisitizie serikali kuhakikisha kuwa vyombo vyote vya dola visitumike kabisa katika kutekeleza hatua yoyote ya mchakato wa uchaguzi. Viongozi wa dini wahimize kuwa miiko na maadili ya uchaguzi yazingatiwe na kutekelezwa ipasavyo na maofisa wa serikali, viongozi wa vyama, wasimamizi na mawakala husika. Mwisho wa mapendekezo au maazimio.
Asante sana Dr. Kitima, Baba Maaskofu pamoja na washiriki wote wa mkutano wetu huu. Hakika imekuwa siku ya baraka sana, kwa kuwa mambo tuliyozungumza na kujadiliana hapa na kuelimishana ni mambo yanayohusu nchi yetu, yanayohusu amani na haki katika nchi yetu na hatima hata ya vizazi vyetu huko mbeleni. Tumeona wajibu wetu kama viongozi wa dini. Tulikutana hapa hapa kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa na tukatoa wito na kupeana majukumu kwamba tuone kwamba uchaguzi huo unafanyika kwa uwazi, kwa haki na kwa uhuru. Uchaguzi huu umekwisha kufanyika na tunajua yaliyotokea wakati wa uchaguzi huo. Tumepokea shuhuda mbalimbali, mengine yanasikitisha, mengine yanaumiza na mengine yanasumbua dhamira, kwamba ikiendelea namna hii basi nchi yetu itakuwa katika hali isiyo nzuri. Maana yake ni tishio kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Leo tumefanya tathmini, tumepokea taarifa hizi na hivyo matokeo au mchango wa maoni ambayo tumetoa hapa iwe uchukuliwe kwamba ndio mtazamo wetu kama viongozi wa dini. Ujumbe huu utapelekwa kwa njia mbalimbali katika ngazi mbalimbali na kufanyiwa kazi kwa njia mbalimbali na katika ngazi mbalimbali. Ninachowaombeni sana kwamba viongozi wa dini tusichoke kupaza sauti zetu, tusichoke kukemea na kushauri, kuonya pale tunapoona kwamba mambo kama haya au chaguzi, mambo ambayo ni ya muhimu sana katika nchi yetu unaendeshwa kwa njia ambayo sio na ambayo inaweza ikaleta hatari na kuharibu hata sifa ya taifa letu. Ndugu zangu, hapa tulipofikia, niwashukuruni sana wale wawezeshaji wetu, wataalamu wetu wa mambo ya kisheria, mambo ya kijamii, na ni maombi yangu sasa kwamba haya maoni ambayo yametolewa hapo kila Mmoja wetu aichukue akashirikishe katika kanisa lake au katika taasisi yake.